Ongeza hata ifike
Kuchukua kombe la ngao ya jamii. Hivyo kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe
1 sekunde 20.
Bana, Ruben Amorim ameamua tunyoshe. Ruben Amorim ameamua rudisha hasira zake. Ruben Amorim ameamua
jamii tuliochukua juzi Zanzibar. Naomba ngao ya jamii, injinia
Bana, Ruben Amorim ameamua Bana, Ruben Amorim ameamua tunyoshe huko. Ruben Amorim ameamua rudisha hasira zake. Nondo nne unaenda hapo. Bana, Ruben Amorim ameamua tunyoshe. Ruben Amorim ameamua rudisha hasira zake. Katukanda Jumanne. Katukanda bila huruma Ruben Amorim. Tumetukuta. Kwa akaamua tunyoshe leo. Alipokutana sisi ametukanda bila hata huruma wanangu. Jumanne. Watu wana hasira kama Manchester United. Hapo na bado tukutana naye tena sehemu nyingine atatunyosha zaidi ya hapo. Ni kocha bwana, sema mfumo wake Manu ulikuwa huna wachezaji wa kucontrol mfumo. Na ndio maana Amorim akawa ametoka kushika Manchester United. Lakini ukiangalia Amorim kidogo, anamfumo ndio kumtosha Carrick leo. Nondo nne kudadeki. Carrick mpaka hajaandikiwa sabu. Alo Manu msimu tutapiga sana. Kwa sababu ya wale kina Tielemans sijui na nani tutapiga sana msimu. Yaani timu ukiangalia Manu bado haijaungana. Carrick elewe inanyosha vipi timu.
Sasa kwenye mkutano mkuu injinia alitangaza kuna wahuni fulani waliiba kombe letu la ngao la mwaka 2025,
Kwa safari ndefu. Amorim na hasira zake. Baadaye game ni
lakini baada ubaya tuliowafanyia kule Zanzibar, hamwezi kuamini ndugu yangu, jana kombe letu la ngao la mwaka 2025 tulilikuta limerudishwa pale getini, wamelileta wenyewe. Sasa naomba kwa shangwe kubwa wale walioarudi, naomba tumkaribishe mrembo aliyebeba ngao ya jamii ya mwaka 2025, DJ Mlete. Nguvu ya mtu haipotei bwana. Nguvu ya mtu sijawasikia. Nguvu ya mtu, nguvu ya mtu haipotei. Wale wamerudi huyo. Najua wengi tumekuja hapa na ambao wako live sasa hivi kupitia ZBC2 na ambao wanatuangalia live kupitia Yanga TV. Hamu, shauku ni kuona X Factor, pigo la mwisho ambalo Injinia Hersi Said amelishusha kwenye klabu yetu. Sasa bila kupoteza muda na kusikia.